Kingwendu na Kibweti, Kingwendu. Kingwendu vipi? Kingwendu anakuja, anakuja Kingwendu. Njia, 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 njia. Piga kelele kwa Kingwendu wote! Na huyo hapa Kingwendu sasa, kama mnavyomwona mwanamume kiuno babu, nyonga namna hiyo, nyonga namna hiyo, nyonga, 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 Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga, nyonga Kingwendu nyonga. Makofi mengi sana kwa Kingwendu.
DJ. Okay, DJ. DJ tulia taratibu. Alafu wewe una wazimu. Hebu tulia kwanza, kichwa kaa ugali, una wazimu nini? Wanangu wa Baraka, mambo vipi? Mmeniona bonge la handsome boy eh? Kumbe dadeki. Niko bonge la handsome boy kwa raha zenu. Okay. Vijana wa sasa Dar es Salaam wakianza kuimba Bongo Flava wanashika na raha duniani. Yo yo. Sasa najiuliza kwa nini wanashika burudani? Mfano kama Diamond anakuambia ukinipenda no problem, nipigie namba zangu. Ukilala lala salama, ukumbatie mito yako. Sasa ukumbatie mito na wazimu. Nyakati baraka kwa watoto wazuri kwa raha zangu. Okay. Sasa ndugu zangu, nimekuja kuwapa la duniani kidogo mjue kwamba Kingwendu yupo, ndio si ndio? Na nitapiga la duniani polepole kwa raha zangu. Na vile vile nitapiga nyimbo moja ya Kikongomani. Ninaweza kupiga nyimbo ya Kikongomani. Naweza siwezi? Naweza siwezi? Niko vizuri. Oh, Kingwendu mzee, Kingwendu amezeeka, ng'ombe anazeeka maini. Nipe dada yako uone maisha kwa raha zangu. Ila kwa kweli. Okay. Okay. Merci, merci my friend.
Kwani jamani, karibu Tanzania, karibu Kongo.
Ya nywele. Hapo sawa eh. Nakuona kichwa kichwa kama ugali.
Sema.
Okay, asante. Merci my friend. Okay. Sasa kuna kitu kimoja, kuna Fally Ipupa ameimba nyimbo moja, nataka nionyeshe kidogo kiuno cha Kitanzania. Anasema est-ce que c'est vrai na comprendre? Est-ce que c'est vrai na comprendre? Est-ce que c'est vrai na comprendre? Comment tu t'appelles Kingwendu Ngwendulile? Comment tu t'appelles je m'appelle Ngwendu Ngwendulile. Comment ça va? Ça va bien. Nikisema kama ça va nasema sawa. Okay, comment ça va? Nyenye comment ça va? Est-ce que c'est vrai na comprendre? Sasa hapo hapo unamalizia na unasema na comprendre, sawa eh? Nikisema est-ce que c'est vrai unamalizia na comprendre. Yes, oh, merci.
Au Kifaransa.
Najua kidogo kidogo. Ninajua kidogo kidogo. Merci. Merci papa. Unaona? Kama unataka kutunza kaela kidogo unakuwa unatunza baba, sawa eh? So unakaa kaa kama zindiko, sawa? Kama una kafaranga unaleta hapa, unaona baba anafanya vizuri, ana comprendre, sawa eh? Leo unakuja huku tuna comprendre kwa pamoja. Okay. Est-ce que c'est vrai na comprendre? Est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Baraka ni nzuri.
Baraka iko sawa. Haya, Misisi iko sawa. Vijana wangu wako sawa. Ngesi que se plena comprendre. Ngesi que se plena comprendre. Sasa nawaita vijana wangu, nataka niwape kamchezo kidogo, lakini shughuli zote zitafanyika kesho. MC, nataka niwafurahishe kidogo na vijana wangu wa hapa Baraka. Unaniruhusu? Yaani kidogo tu. Dada Sakina, unamelemeta haki ya Mungu. Dada Sakina sio siri, unamelemeta. Angalia sana wapambe wasikupe kimeta. Kwa kweli. Basi ndugu zangu wa Baraka, kwanza nimshukuru dada Sakina, Sakina Movie pamoja na Shei Wai pamoja na meneja wetu Hatibu meneja ambaye wao wamefanya mipango kutufuata Tanzania na leo hii tuko Baraka. Piga makofi kwa dada Sakina. Ameonyesha kwamba watu wa Baraka mpate raha duniani kwa raha zenu. Kweli si kweli? Na hajaishia hapa. Ipo siku nyingine atamleta Bambo, atamleta Senga. Anaweza. Basi dada, unaweza ukamleta Bambo na Senga, si ndio? Kwa hiyo na nani? Sawa naye no problem, anakuya. Atakuya tu, atakuya. Unaona? Kwa hiyo hii ni raha duniani. Mama abarikiwe sana pamoja na bwana mdogo Sheiwai. Umetuleta huku kwa raha zetu, ubarikiwe kijana mdogo msanii wa Misisi. Kwa hiyo nisiendelee sana hapa, niwaite ndugu zangu tuwape kidogo atlate zile kidogo. Mcheke babu amuna. Haya basi namuita Queen na Kitomvinyo. Queen na Kitomvinyo. Mko wapi jamani? Mbona mnanileti ndani? Fanyeni haraka, wapi sisi? Naomba kanjia hapo. Queen na Kitomvinyo. Naomba viti viwili. Naomba viti viwili. Tunaomba viti viwili. Samahani. Okay. Ila kwa kweli. Wanamuita Queen. Wewe Queen, hebu njoo bwana. Huyu binti ni mwanangu, nimezaa hapa Kongo, sawa eh? Nimezaa Mkongo na Mkongomani, wanamuita Queen. Lakini Queen huyu hajawahi tangu azaliwe. Yaani tangu azaliwe huyu hajawahi. Hajawahi nini? Hajawahi kufika hapa kwa zake. Kwa kweli. Haya haya, weka hapo vizuri. Ehe, Kitamvinyo. Chukua maiki. Chukua maiki weka hapo. Okay. Msogelee mke wako na angalia kuna mkanjoo huku. Eh. Sasa tunaanza muone kazi. Vijana wa Baraka wametulia huko vizuri. Niko na vijana wa Baraka tuoneshe kitu leo, afu kesho ndio inakuwa balaa duniani. Okay, macho yenu yote muangalie kwenye stage. Look at that of the stage. All right. Tuanze kazi.
Madame, unajua napendaka. Eh? Madame, qu'est-ce qui ne va pas? Mais je t'aime, chérie. Emma, vitu gani? Vitu gani chérie? Unakufa nini?
Toka pale wewe. Mwanaume gani? Mwanaume kuikalika alafu anatuma libaya yangu, hashinda hata kutafuta makuta. Toka pale wewe mbwa, mkoshi wewe. Hivyo uko mwanaume. Mwanaume utaweza kuwa mwanaume wewe. Hasa fyoto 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 fyoto. Kisi tu mimi nafanana hapa. Kuangalia chini ti mikulu. Ngeza kuwa bibi yako. Bila hata kusema hata fyoto fyoto. Toka nitafuta makuta wewe mbwa.
Mais chérie, vile vitu vinatoka wapi? Eh? Mimi nakupenda, unapenda mimi tafuta makuta wapi? Nishaenda Misisi, mimi nakosa. Nishalima masambo naenda na mai. Nisharoa, mtoto ikakuliwa na mamba. Sasa unapenda nifanyia?
Nisha fyoto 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 fyoto. Toka mbio wananitafutia makuta mie.
Uniache.
Nishakwambia toka mbio wananitafutia makuta hii mbwa wewe. Mkashi yako. Mwanaume sema ana fyoto mwanamkuni. Kukazi tangu bakia bakia kuiba leo maliba yangu. Tunaenda ushusha mkanyama Kama mshake kule bana msukulia wasi.
Kwani kama kuna kelele nyumbani?
Mzee niko moyo iko nanisumbua. Nilikuwa nasema niko na katatizo, unikopeshe makuta.
Sasa unaona kelele tu nyoro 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 nyoro, nini kwani? Tatizo ni makuta.
Makuta, niko na tatizo kunyumba.
Yaani unasema faranga.
Makuta faranga eh. Unipe hela.
Nikupe makuta asubuhi.
10,000 patie, unikopesha hata 10,000 niende nirésoudre problème.
Sasa mimi nina senti mbili. Sasa njoo kwanza, nina senti mbili.
Una 5 milioni.
Nikupe senti mbili. Sawa.
Leta kwanza.
Sasa wewe unapiga kelele wakati wazee tupo tuna hela zetu.
Si ndio naona mzee wa busara huyu, na nikiona mzee wa busara anarésoudre.
Haya, nipe mate, naomba mate kidogo. Okay. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa hii ni senti mbili Ngoja kwanza, ina masharti hii wewe.
Leta kwanza. Sasa mzee, njoo nini unanipatia 5 mili, niko na besoin ya kupata timu ile.
Si mbili.
Eh, nina haja 10,000.
Sawa, shika senti mbili. Lakini hii sasa ni 10 mili, sawa eh?
Eh.
Eh, nakudai 10 mili. Ndio maana yake nakudai 10 mili, shilingi 10,000 nakudai, sawa. Hiyo 3,000 nakudai 10,000, sawa eh?
Ah, yaani unanipatia 5,000 nikulipe 10,000?
Eh. Si unaongeza 002, unaongeza 00 pale tayari.
Na miaka yako siwache bwizi. Wache bwizi.
Nasemaje?
Eh.
Hela yangu naitaka kabla kuku hajajisaidia haja kubwa, sawa?
Sawa.
Eh, kama ile kakaliko naomba hela kwangu, sawa?
Sawa.
Haya, nenda sasa.
Okay, tutaonana.
Eh, ukwende huko.
Sawa. Ah.
Hizo.
Sawa.
What is this?
Ishile, ni falanga. Madame. Madame. Madame, je suis là. Chérie.
Shana olola ini abwe longe yachwa. Ole na obe. Pale ochwa dushela falanga, homo chwa dushela baba baba bilato wa elufu. Huko na nini wewe? Huko na nini?
Meweka problème kwa nini? Makuta ndiko nayo besoin. Makuta ndiko nayo besoin, madame. Eh? Wewe uko esile. Eh?
No bakala na.
Sawa.
Wewe, huko na nini wewe?
Sawa. Sawa.
Shi.
Madam.
Ukiwa mbone.
Anyokwa.
Mwanaume makuta, mwanaume makuta. Oye.
Madam, nipigie venye unajisikia.
Kula nini? Utakula nini? Utakula ugali na nyama, ugali na samaki au chips kuku.
Unipigie bugali na mboga.
Nikupigie. Hey, tafuta
Halo, halo. Aha. Madam, unipigie bugali.
Hadi, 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 hadi.
Madam, unipigie bugali.
Hadi jamani, hadi.
Karibu, kwani nani huko?
Hadi.
Sasa wewe uliza ni nani unaitika kitu gani?
Ji.
Eh? Bana uliza kwanza ni nani? Ni nani kwanza uliza.
Kwani ni nini?
Uliza kwanza ni nani?
Jamani, unafungua mlango nikuje.
Ni nani? Unamjua?
Hapana, uliza ni nani?
Nasema hadi.
Ni nani?
KINGWENDU, nataka faranga yangu.
Wewe.
Ase KINGWENDU anapenda makuta yake. Makuta yake.
Njoo mwenye hii makuta yenye nilileta leta nikurudishie.
Mnanipa makuta yangu.
So, leta nimrudishie.
Umrudishe nini? Bila waama. Waama.
Tufanye.
Kuna pole sawa eh? Ile ni lala njala.
Nitakuja mlango.
Mimi nilala na njala. Juu wewe wamemrudishia huyo mtoto wako makuta. Hauko sawa. Kwa hiyo ninakwambia hivi.
Nikuoneshe.
Unasikia? Pale ya kumrudishia huyo KINGWENDU wako makuta. Obora. Yesu ashuke makaburini.
Sasa tufanye haya madamu unataka funga mzee.
Jamani, mnafungua mfungui.
Ningali kuwese baba, ningali kuwese niko na nyama.
Unayamba mawe, unayamba mawe.
Nifanye hayo, nifanye hayo.
Chunga ya kupatia mbinu.
Unayamba mawe.
Utaisikia mbinu yangu?
Sema kwanza.
Wewe pala pale mimi nikupatie mbinu.
Sawa. Sawa.
Vula hiyo shapo.
Navula.
Nasema mnafungia mlango mfungui.
Hiyo
Nivule na koti.
Vula hii hapa.
Nitakuja mlango.
Vula hiyo koti. Vula hiyo koti.
Nyoro nyoro nyoro.
Kisha ushimame hivi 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 hivi. Ushimame hivi hivi.
Unajua kujifanya kioo. Ushasikia?
Medicine.
Ndio mimi sitarudisha makuta mimi.
Hadi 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 hadi.
Mavi ya mwisho baba. Unasikia? Kisha akikuwa nakusalimia na wewe unafanya hivyo hivyo. Unajisikia? Karibu baba, nishafungua mlango.
Mlango napiga hadi mpaka mbele vinauma.
Nilikuwa najenga mavi ya mwisho baba.
Unayamba bibi. Kuna mwenye, mbona mlango mgumu?
Karibu, nishafungua baba, nishafungua, iko wazi, njoo hivi, njoo hivi. Karibu mzee wangu, karibu.
Haya sawa.
Mbona utulii baba? Karibu kwanza.
Nadai kahala wewe njoo kwanza hapa. Ngoja nikwambie. Mambo vipi?
Poa.
Kitombinya yupo?
Hayupo.
Hayupo Kitombinya?
Ndio.
Kitombinya namdai hela.
Unamdai hela?
Namdai hela.
Hela gani?
Senti mimi.
Senti mile.
Hela nyingi 100,000.
Tovinya hayupo, nilaka nena tafuta hela huko.
Hayupo. Huyu nani? Sio Kitombinya huyu.
Hapana, hii ni kioo yenye kakaangu alinileteaka Ulaya.
Kioo. Kioo kila chaimba Diamond kioo kinanita kila sana.
Njoo hicho hicho.
Ndio hicho. Basi namba nikajipodoe kidogo.
Ndiyo. Hamna shida, wewe ukachiangalie.
Okay, no problem. Kweli kioo.
Ndio, nikwambia hicho sio kioo.
Nimekipigia saluti, nimepiga saluti.
Hicho ni kioo cha kakaangu aliniletea Ulaya.
Nimekifanya hivi, nimefanya hivi.
Hicho ni kioo. Kama utaendelea ukiangalia, wewe uende ujiangalie mpaka uridhike.
Basi sawa. Melisi, melisi. Kweli kioo, kweli kweli. Mama njoo. Sasa mama, nimehakikisha kweli ni kioo. Sasa kama ni kioo, mimi nabeba kioo naondoka nacho nyumbani. Lile deni nasamehe, sawa?
Baba.
Kweli mimi na
Baba, hivyo kwa sababu nani mwalikwambia kile kioo ni cha mtu mzima? Nani mwalikwambia hivi? Kioo changu cha makuta ya kaka yangu anatoa Ulaya, ananiletea mie. Wewe ndio mlipana makuta yenu, wewe na Tonzinho. Mie nilikuwa
basi basi. Basi basi, ngoja nikanipodoe niondoke mwenyewe. Ye, bebe yangu nyela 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 nyela, unaongea kama una wazimu nini wewe mwenu nini? Ngoja nimalizie basi. Mama, kioo kimeninyorora, kioo kimeninyorora.
utaweza chekesha. Mimi nikwambia ni kioo. Wana sababu kioo ukicheka. No.
Sasa mimi nimenyorora kidogo, kaninyorora kwa nguvu kioo.
Kioo.
Kile kioo hiki.
Kioo.
Ah, ngoja uone sasa.
Unalia nini? Unalia nini?
Kioo kimenipiga bonge la bao.
We mzee, uko wa maajabu kweli. Kioo.
Lakini sikubali, naenda kukivunja. Mimi nimepiga kidogo, kanipiga bonge la bao.
Ah, we mzee uko muongo sana.
Sasa naenda kukivunja, naenda kukivunja.
Ufanye nini? Ufanye nini?
Naenda kukivunja sasa hivi. Hakiwezekani kioo kinipiga kibao, naenda kukivunja.
Ufanye nini?
Naenda kuvunja, naenda kuvunja.
Uvunje kioo nani?
Kioo kiko wapi? Kioo kiko wapi? Jamani, makofi mengi sana. Piga makofi namna hiyo. Mwambie jirani yako sio piga makofi ni mchawi siku ya leo, sawa eh? Okay. Merci my friend, merci. Hiyo ni kionjo, lakini kesho ndio balaa duniani. Kesho ni hatari sana.
Okay, nashukuru sana ndugu zangu wa Baraka, mmenipokea vizuri, mmefurahi kwa raha zenu na mmeniona live kwa raha zenu, no problem. Ila kesho ndio itakuwa ni shida, ni baraka katika ulimwengu wa dunia. Basi meneja wangu nimesahau. Mama, oh jamani, mama ubarikiwe sana. Hey, mama unamelemeta kwa raha zako kwa kweli. Hey, jamani, kama hujazaliwa na binadamu, umezaliwa na malaika. Jamani, huyu ni meneja wetu, meneja wangu pamoja na 20% tumetokana Dar es Salaam. Pia shughuli hizi ni mzoefu sana, pia ni kiongozi kule Dar es Salaam kupitia chama chetu. Unaona, kwa hiyo msiwe na wasi, tuko na kiongozi hapa, Mheshimiwa Kajumulo. Asante sana mheshimiwa, karibu sana. Mimi naona nimemalizia hapa kidogo, nimewapa advertise tu. Ila kesho ndio viuno vya uzazi mwanamke mapepe. Meneja mapepe.
Asante, asante sana.
Okay.
Asante sana, maarufu kama KINGWENDU Rashidi Mzange. Sawa.
Okay.
Safi sana.
Basi nikuachie maiki meneja, uendelee na kitambi kama mkoba kinyozi kwa raha zako.
Asante.
Asante.
Haya, kapumzike KINGWENDU, kapate raha yako ya dunia kule. Mambo yako yapo pale. Mama Sakina kama unavyomwona pale. Asante. Makofi mengi sana kwa burudani tosha kutoka kwa ndugu yetu Rashidi Mzange maarufu kama KINGWENDU. Kesho sasa ndio atakuja na balaa duniani. Kesho ni balaa duniani. Kesho tiketi zinaanza kukatwa kuanzia saa 2 tu. Wasanii watafika hapa saa 8 mchana. Kwa hiyo kesho ni balaa, kesho si mapumziko. Tukitoka kanisani kwa wale wanaoabudu upande wa Christian, basi tunakwenda wale kwenye upande wa Kristo, basi sisi tunakwenda kupumzika tu, mambo yako vizuri.
Hata iwe nini hatuami, wewe hatuami. Hata iwe vita aina gani hapa hatuami.
Naomba